Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe Saada Mwaluka alisema hayo katika kikao maalum cha baraza la madiwani cha tathmini ya hali ya lishe. Alisema utafiti uliofanyika umeonyesha kuwa kuna kiwango kikubwa cha udumavu wa afya ya akili ya watoto unaotokana na changamoto ya lishe duni na hivyo kupelekea watoto kutomudu masomo mashuleni.
Inaonyesha kwamba kwa kiwango kikubwa kuna udumavu wa akili ambao unasababishwa na lishe duni. Kwa maana hiyo, kama hili jambo tukilipa mkazo na jamii ikaelewa vizuri swala la lishe, watu wakawa wanakula kwa mujibu wa kanuni za lishe zinavyohitajika, watoto wanapata chakula shuleni kama inavyohitajika kwa makundi yale ya lishe yanavyohitajika. Tukiangalia hata matokeo yetu ya mitihani, yani Geita bado tuko chini, lakini ukichunguza kwa undani vinavyosababisha hata hilo, yani kwa nini tuwe chini, ni pamoja na kuto kupata chakula, watoto kuto kupata chakula. Chakula kina mchango mkubwa sana katika ufaulu wa watoto.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe Vincent Busiga alielekeza ili kufikia malengo, ofisi ya mkurugenzi kushirikiana na maofisa kilimo na maofisa elimu kuanzisha mashamba darasa mashuleni.
Lakini mimi nafikiri hili kurugenzi liweke vizuri, maafisa elimu wapo na wenye taaluma hiyo, tulishushe sasa kule shuleni kulingana na maeneo walionayo, wafanye madarasa. Baada ya mashamba darasa hayo, chakula kinapoiva wanaweka stoko, matokeo yake wanaanza kutumia hicho chakula kwa namna ya kujiboresha wao wenyewe, na kama wanapungukiwa, basi sisi wazazi tunakuwa na kazi moja tu ya kuongezea hapo, na hatimaye tunakuwa tumeboresha kama tulivyokuwa tunatarajia.
Naye diwani wa kata ya Lulembela Deus Lianka ndo alishauri ni vyema elimu ya lishe ishushwe kutoka ngazi ya halmashauri hadi kwenye vitongoji kwa kushirikiana na wenyeviti na maofisa watendaji na vitongoji.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua unapokula vizuri unaujenga mwili. Watoto wakila vizuri wanapata elimu nzuri. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri elimu hii ishushwe mpaka huko chini. Naamini kwa sababu tulikuwa tunawaeleza tu kwa maana ya mikutano, wakaambiwe mtendaji astiki kwenye eneo lake, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, ili isambae kwa chini zaidi. Itakapoenda tu sambamba hivi kwenye mikutano kama tulivyokuwa tunafanya, watasema ni la mtendaji wa kata, ni la diwani. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninadhani elimu hii ishuke, huyu aliyekwenda kutoa taarifa hizi leo na kule chini wale watu washukiwe, waambiwe kila mmoja liwe ni jukumu la kifamilia.
Awali afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe Nora Masawe alisema tathmini ya lishe imebainisha halmashauri hiyo ipo kwenye alama nyekundu, hali inayoashiria tatizo kubwa la udumavu, utapiamlo na lishe duni.
Kwenye kiashiria ambacho kinaonekana hatujafanya vizuri kabisa, kwa maana kupata alama nyekundu, ni ubandikaji wa taarifa za lishe zilizowishwa kwenye mbao za matangazo, ambapo kuna kata nyingi hazijabandika taarifa hizo na kupelekea kupata alama nyekundu. Lakini pia kiashiria kingine ambacho kinatuangusha ni kiashiria cha kufanya maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya kijiji, na chenyewe vijiji vingi havifanyi na kupelekea tumepata kadi nyekundu. Lakini pia kiashiria kingine ambacho kinatuangusha ni kiashiria cha kutoa chakula mashuleni. Kiashiria hichi nacho pia kata nyingi hazitoi huduma ya chakula mashuleni, na zinazotoa zinatoa kwa watoto wachache, amini wanafunzi wachache, aidha ni wale wa madarasa ya mitihani au vidato vya mitihani au wale wenye mahitaji maalum, na kupelekea kwenye kadi yetu kuwa na kadi alama nyekundu kwa maana ya ufaulu mbaya.
Mwaka 2017 serikali ilisaini mkataba wa utekelezaji wa afua za lishe na wakuu wote wa mikoa 26 ya Tanzania bara, huku lengo la mkataba huo ilikuwa ni kuimarisha uwajibikaji, usimamizi na utekelezaji wa shughuli za lishe hapa nchini.